Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF Wallace John Karia amesalia kama mgombea pekee kwenye nafasi ya urais wa shirikisho hilo kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika Agosti 16 mwaka huu kule jijini Tanga. Kamati ya uchaguzi ya TFF imesema wagombea wanne wa nafasi hiyo wamekosa vigezo endorsement kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi. Hivyo Wallace Karia amepita kwenye mchujo wa awali baada ya kupata endorsement 46 kati ya 47 ambazo zinahitajika. Kwenye nafasi ya kamati ya utendaji ya TFF wamepita wagombea 10 kati ya wagombea 17 ambao walifika kwenye usaili wa awali. Kwa sasa kamati ya uchaguzi inasubiri kupokea rufaa za wagombea ambao watakuwa wamekata rufaa kwenye kamati ya rufaa ya uchaguzi. Rufaa inapaswa ikatwe ndani ya siku 6 pekee. Kwa namna nyingine, mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi mkuu wa TFF Wakili Kiomoni Kibamba amesema kamati hiyo ilipokea pingamizi kutoka kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga CEO Andre Mtine dhidi ya Wallace Karia kuwa miongoni mwa wagombea wa urais wa TFF. Wakili Kibamba ameeleza kwamba kwa mujibu ya kanuni ya uchaguzi, mlalamikaji pamoja na mlalamikiwa wanapaswa kufika mbele ya kamati siku ya usikilizaji wa pingamizi. Hata hivyo, katika siku husika mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga hakuhudhuria kabisa, bali alimtuma mwakilishi aweze kumwakilisha, jambo ambalo ni kinyume na matakwa ya kanuni. Ameongeza, kutokana na dosari hiyo, kamati iliamua kutupilia mbali pingamizi hilo kwa kuzingatia kanuni ya uchaguzi. Endelea kuifuatilia Pars Bongo kwa stori nyingi za burudani, michezo. Hapa ndio pahala pake.